Ni baadhi ya faida maendeleo yaloletwa na TASAF, wote tunayaona.
Watoto wote wanakwenda shule sasa.
Mwingine yuko form 5, huyu hapa darasa la 5, huyu awali, na mwingine yuko form 1. Ndio.
Lakini wote wanasoma tu vizuri.
Wote wanasoma vizuri.
Na unaendelea na mchezo wako wa kupeana.
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika nyumba yako itakamilika?
Nina uhakika nyumba itakamilika. Kwanza tunaishukuru serikali yetu kwa hali niliyokuwa nayo na hapa nilipofikia. Nashukuru sana serikali imenitendea, yani nilikuwa hali ya chini. Sasa hivi kweli namshukuru Mungu na mimi naonekana kama ni binadamu. Japokuwa matatizo madogo madogo yapo, ni jambo la kushukuru tu, kuishukuru kwanza serikali. Kweli nasema Mama Samia namshukuru pamoja na serikali yote. Nasema asante sana.
Hongera sana. Wajukuu wako wangapi?
Watatu.
Mama zao wote wamefariki.
Amefariki.
Nawe mume wako yuko wapi?
Mume wangu amegeuka tu kitu hivi vitu ameenda.
Ehe.
Anapita kitanda kitu.
TASAF oye! Wanaume mmeupata ujumbe? Wanaume mmepata huu ujumbe jamani? Mama anasema mume wake amegeuka
kitu, ametembea tu. Sasa wale watoto wananililia mimi.
Kwa hiyo wewe umebaki nyumbani peke yako?
Peke yangu tu.
Na wajukuu.
Na wajukuu.
Na wazazi wao wamefariki. Kwa hiyo TASAF ndio imekukomboa.
Imenikomboa sana.
Nikamwambieje Mama Samia?
Mama Samia
Aliyeleta TASAF hii Kigonsera.
Sio amenipatia huruma.
Amekupatia huruma.
Aendelee kuleta huruma.
Aendelee kuleta huduma. Lakini unamwombea kwa Mungu.
Namwombea mara mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Naendelee kumwombea.
Asante sana.
Atupatie.
Jamani, asante sana.
Atupatie.
Mimi napenda niseme kwanza asante kabla hata ya kuongea.
Asante kwa nani?
Asante kwa Samia aliyetoa msaada. Hata mimi nimenufaika na watoto wangu shuleni, nimesaidiwa kupitia hela hiyo, na watoto wanasoma shule ya msingi na mwingine sekondari. Nasema asante kwa msaada.
Nashukuru sana. Hebu mpe baba tumsikie kwanza.
Mimi nashukuru kwanza hii TASAF kwa kunisaidia. Hawa familia nilizokuwa nazo ni wajukuu. Hawa wajukuu nalea, mzazi wa kuzaa watoto ni binti yangu, lakini hakaliki. Yeye kaza kubwaga watoto mwenyewe kukimbia. Na mimi nikaamua kuwakusanya wale watoto, kuwasomesha. Nasomesha mpaka saizi kwa hela ya TASAF.
Kwa hela ya TASAF.
Kwa hivyo nashukuru sana TASAF kwa msaada hii mpaka kufikia leo. Nguvu zingine ndio hizi. Na maendeleo mengine kama hizi, tunanunua kuku, mbuzi, nguruwe, tunafuga kwani hapa tena ya maendeleo enda kesho zitusaidie tena.
Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msaada huo, maana nina watoto wanne na mume wangu amenitelekeza, huu ni mwaka wa 9. Kwa hiyo toka tumeanza kupokea huo mpango wa mnani wa TASAF umenisaidia kwa kweli kuendelea kulea watoto wangu vizuri. Namuombea Mungu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote, nasema asante, Mungu awabariki sana.
Hauna mradi wowote ulioanza?
Mradi mimi mradi sina, ila nimenunua bati, natamani kama itaendelea mradi wa TASAF nami niweze kuwa na nyumba nzuri kama wenzangu.
Kwa hiyo bati umeshanunua?
Asante. Bati nimeanza kununua kwa sababu huo mradi haujaanza muda mrefu, ila bati ninazo na zingine ninazojitahidi mimi mwenyewe. Na mshukuru Mungu na nasema kwa jina la Yesu nami nitapata nyumba mwaka huu.
Amina.
Asante.
Asante sana.
TASAF mkombozi wa wanyonge, Mama Samia Suluhu anaiunga mkono. TASAF.
Kazi iendelee.